Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya kwa mwaka 2010, asilimia 33 ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wana upungufu wa vitamini A, hali inayoilazimu sasa Wizara ya Afya kupitia kitengo cha lishe Zanzibar kuzindua zoezi la utoaji wa vidonge vya vitamini A na dawa za minyoo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5.
Inaonyesha kuwa watoto wenye upungufu mkubwa wa vitamin A huathirika zaidi kwa kupata magonjwa mbalimbali na wengine hufa mapema. Lakini hata wale wenye upungufu wa wastani wa vitamin hii huathirika pia. Utafiti huo umeonyesha pia kuwa vifo vya watoto huweza kupungua kwa asilimia 23 mpaka 30 endapo watapatiwa vitamin A kwa kutumia chakula au vidonge vya nyongeza.
Zoezi hili litaanza Disemba 5 hadi Disemba 31 ikipewa jina la Mwezi wa Afya na Lishe, ambapo takriban watoto 266,600 walio chini ya umri wa miaka 5 kwa hapa Zanzibar wanataraji kupewa chanjo hizo. Asha Hassan Salmini ambaye ni mkuu wa kitengo cha lishe Zanzibar anaeleza namna ya utoaji wa chanjo hizo.
Jua sasa hivi kwenye hizi huduma za vituo vya afya ziko kwenye wilaya, kwenye ugatuzi. Kwa hiyo moja kwa moja vituo vya afya viko kwenye wilaya, na wilaya ndo kunako masheha na kunako masheha ndo kunako jamii. Kwa hiyo taarifa hizi mara nyingi zinakuwa zinapelekwa kwenye wilaya husika ambayo huwa wana vikao vyao vya masheha. Kwa hiyo taarifa hizi zinakuwa zinapelekwa. Lakini pamoja na hayo, kwenye hizo shehia tuna vijana hao tunasema ni wahudumu wa kujitolea. Wahudumu wa kujitolea ni watu ambao wanatusaidia kwa kiasi kikubwa katika kuhamasisha matumizi ya huduma za afya ikiwemo na hili.
Mkakati wa serikali ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya namna ya ulaji haswa kwa kina mama ili kunusuru vifo vya watoto walio katika umri huo.
Karibu vitu vyote vinapatikana. Karibu kila mtu maeneo anayoishi anaweza akapanda mboga mboga.
Zoezi hili hufanyika mara mbili kila mwaka kwa lengo la kuimarisha afya za watoto na kupunguza vifo vinavyoweza kuzuilika. Sharifa Suleiman.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Zan TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.